J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unawezaje kuwa mjanja? Ujanja ni kumiliki kiwanja. Land Cover Treasure Company Limited tunauza viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali. Viwanja vinapatikana Lugala Mafulu, nyuma ya Mazimbu Campus, umbali takriban kilomita 6 kutoka stendi ya mabasi Msamvu, Morogoro. Sifa za viwanja hivi: vimepimwa na kuchongwa barabara zinazopitika nyakati zote na huduma za kijamii zote zinapatikana. Wahi sasa kupata viwanja kwa bei nafuu sana, square mita moja kwa shilingi 5,000 za Kitanzania. Malipo kidogo kidogo, unaanza asilimia 25, zilizobaki unamalizia ndani ya miezi 6, na tunashughulikia kupata hati yako kwa haraka. Fika ofisini kwetu jengo la Mwisongo Complex, mkabala na gereza kuu, Morogoro mjini. Wasiliana nasi kwa simu namba 0753605885 au 0717170791. Timiza ndoto zako na Land Cover Treasure Company Limited.
Yes, ni Machi 2, 2024. Tuko hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa, kama unavyoona biashara zikiwa zinaendelea kufanyika, lakini kikubwa zaidi hali ya hewa Dar es Salaam ni mvua. Mchezo ambao unachezwa saa 1 jioni wa CAF Champions League, Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka pale Botswana. Na kikubwa zaidi tumeona jana katika mkutano wa waandishi wa habari na mabenchi ya ufundi, kila benchi likiongelea mipango yake vile ambavyo amejipanga. Upande wa Simba Sports Club, mwalimu Abdelhak Benchikha, yeye kwa upande wake anahitaji ushindi wa aina yoyote ile, na hatuangalia matokeo ya mechi nyingine kati ya ASEC Mimosas dhidi ya Wydad Casablanca. Lakini pia upande wa Jwaneng Galaxy wao wanahitaji pia ushindi kwa ajili ya kujihakikishia bado wawe na nafasi ya kusonga hatua ya quarter final kwenye CAF Champions League. Sasa niko na mwenzangu Clinton Epimac, tunaenda kuangazia kwa pamoja mchezo huo utakuwa ni mchezo wa aina gani, kabla ya kuendelea kupiga story na mashabiki wa soka ambao watafika hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Hivi sasa ni majira ya asubuhi, bado mashabiki wakiwa hawajaanza kujitokeza kwa wingi, lakini pia zoezi la ticket linapatikana kule Gwambina, ikiwa tayari baadhi ya mashabiki wakianza kutangulia Gwambina kwa ajili ya kukata ticket. Sisi tunaangalia kabla ya dakika 90 mchezo utakuwa aina gani, kutokana na zile mind game ambazo amekuwa nazo kocha wa Jwaneng Galaxy, lakini pia tukiangazia pia kwa upande wa Simba Sports Club akiwa hajapoteza kwenye uwanja huu mara kadhaa, na tunaona kwa msimu huu akiwa Simba kwenye uwanja wa nyumbani hajapoteza kabisa kwenye michuano ya CAF Champions League. Tunakumbuka Wydad yeye kwa upande wake alimfunga Simba kule kwao Morocco, lakini hapa alikuja kushangazwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, uwanja ambao unatengeneza historia na historia. Clinton Epimac, mchezo unachezwa majira saa 1 usiku. Hali ya hewa Dar es Salaam ni mvua, bado mashabiki hawajaanza kujitokeza. Kwa upande wako, kwanza tukianza na mazingira vile ambavyo ulivyo, location ya Benjamin Mkapa, unatarajia nini zaidi kwa mashabiki, lakini pia tukienda kuangazia mchezo kiujumla katika dakika 90 vile ambavyo unaziona?
Ya so far kwa upande wa Dar es Salaam hali ya hewa imekuwa ni nzuri kwa kiasi fulani, kwa sababu joto lilikuwa kali sana kwa wakazi wa Dar es Salaam, lakini tumeshuhudia hii leo asubuhi mvua imenyesha katika jiji la Dar es Salaam na mpaka hivi sasa mawingu bado yapo ambayo yanaashiria mvua kuweza kunyesha. Kuna baadhi ya wadau wa soka walikuwa wanauliza, je, vipi baada ya mvua kunyesha hali ya uwanja wa Benjamin Mkapa itakuwaje kuelekea mchezo wa baadaye? Mkaribisha Jwaneng Galaxy kutoka Botswana majira ya saa 1 za jioni. Niwahakikishie tu Watanzania kwa hali ilivyo, uwanja ni shwari kabisa, wala uwanja haujajaa maji, na kama ambavyo tunafahamu uwanja huu bado upo katika marekebisho ambayo yanafanywa na yametekelezwa kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa hiyo uwanja unaruhusu mbungi kuweza kuchezeka na mbungi kuweza kuonekana kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa hiyo so far ni jambo zuri kwa upande wetu kama nchi kwamba uwanja uko vizuri, haijalishi hata mvua itanyesha kwa kiasi gani, bado watu wataendelea kufurahia football. Kwa hiyo cha msingi Babu Ali, hali ya hewa ni nzuri, mashabiki kama ambavyo unaona tayari mdogo mdogo ashakwisha kuanza kuwasili, lakini mbali na hilo tumeona ulinzi na usalama tayari washakuwa fit kuhakikisha kwamba wanaanza kufungua mageti hivi sasa ili mashabiki waweze kuingia uwanjani. Babu Ali.
Sawa sawa, tukienda kuangazia mchezo wenyewe sasa kati ya Jwaneng Galaxy na Simba, wategemewa na kwa mchezo wa aina gani kutokana na mind games ambazo zinachezwa na kocha Jwaneng Galaxy? Tumeona anazungumzia hapa Simba anaita mechi ya kisasi. Yeye kwa upande wake hategemei kama itakuwa ni mechi ya kisasi. Simba anahitaji ushindi wa aina yoyote leo aweze kusonga hatua ya robo fainali, ambapo Simba leo anacheza na timu takriban tatu tunaposema. Anacheza na Young Africans kivipi? Kwa sababu Young Africans ametinga hatua ya robo fainali, ni mpinzani wake ndani ya taifa hili. Anacheza na Wydad Casablanca. Endapo akimfunga Jwaneng Galaxy, Wydad yuko nje. Anacheza na Jwaneng Galaxy mwenyewe.
Yes, bila shaka Babu Ali, tuseme boti ya kuvuka kutoka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo fainali wako nayo mikononi mwao Simba Sports Club. Imebaki ni wao kwenda kutekeleza wajibu wao ipasavyo, kuanzia benchi la ufundi, kuanzia mashabiki, kuanzia wachezaji, kuona namna gani ambavyo atakwenda kutekeleza yale majukumu ambayo atakwenda kupatiwa na mwalimu Abdallah Benchikha katika mchezo wa leo. Lakini sasa ukitazama Simba, tukitazama Jwaneng Galaxy, huu ni mchezo wa kisasi kwa sababu msimu wa mwaka juzi Simba aliweza kutolewa na Jwaneng Galaxy katika uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa kwa mabao 3-1, matokeo ambayo yalipatikana katika mchezo ule. Jwaneng Galaxy iliweza kupata ushindi, na ndio maana Simba Sports Club wanaweza kuita huu mchezo ni mchezo wa kisasi kwa sababu hawatamani kuweza kurudia kile kilichotokea msimu wa mwaka juzi kwa wao kuweza kupoteza mchezo wakiwa nyumbani na kutolewa wakiwa nyumbani. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.